Unamaanisha nini? Na wakati kazi yangu niliifanya kwa ufanisi wa juu.
Mtaalamu, nilikwambia wale watoto wapoteze kabisa, wao pamoja na kaka yao, na pia sipendi kuwaona kwenye macho yangu. Kiukweli sitaki wasogelee hata ile nyumba. Kiufupi ni kwamba sitaki kabisa wasogelee hata familia yangu.
Olesa tamunda tugende kuju mzinga kukinga. Hakuna shida. Na kuhakikishia hivi karibuni ataanza kupotea mmoja mmoja, na hiyo ndio itakuwa mwanzo wao kusambaratika.
Mtaalamu, kama utafanya kazi yangu ipasavyo, nitakulipa zaidi ya mara ya kwanza.
Usijali, na kuhakikishia hii ni kazi ndogo. Labda nikuhakikishie, hivi karibuni utayaona matunda ya kazi yako. Hii kwangu ni kazi ndogo. Mimi ndo mganga ushanga wa shesheshe bwabwanga bwanganeze bwabwanga bwanga mkulukulu bwangata kashanga.
Naamini mtaalamu, kazi yangu utaifanya vizuri sana.
Unaweza ukaenda.
Nausali, mimi ndo natoka sasa hivi. Kwa hiyo kuwa makini na mdogo wako, yasijirudia yale ya jana, sawa?
Lakini kaka, mbona sisi tunaishi maisha magumu namna hii? Wapi tulipomkosea Mungu sisi?
Nausali, hutakiwi kuongea hivyo mdogo wangu, utamkufuru Mungu. Haya tunayoyapitia yataisha tu. Alafu kumbuka kuwa hakuna shida zinazodumu milele mdogo wangu. Sawa mdogo wangu?
Hapana kaka, tunaonekana sisi hatuna haki kwenye hii dunia, kwa maana kile kilichokuwa chetu hatunacho tena.
Nausali, riziki haivutwi kwa kamba mdogo wangu. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema tumwombe yeye. Yeye ndo anayetoa riziki. Haijalishi magumu mangapi tunayoyapitia, lakini ni alamu kujikatia tamaa.
Angekuwepo mama, wala asingekubali hichi ambacho tunachokipitia.
Usijali mdogo wangu, hata mimi nitahakikisha haki yetu inapatikana. Nitapambana kadri ninavyoweza mpaka kilicho chetu kirudi kwetu.
Naina, kama kuna kitu natamani kitoweke katika uso wa dunia huu ni hao watoto kina mama. Yaani sitamani kuwaona, sipendi kuwasikia, yaani wanavyozidi kwenda kwenye hiyo nyumba ndio wananikera zaidi. Yaani natamani leo kesho wafe kabisa. Wananikera kama nini.
Alafu mama, unajua huyu mtoto wako mtini simuelewi humu ndani. Huwa anachukuaga pesa kisilisili bila sisi kujua, aenda kuwapelekea kina Mau.
Unasemaje?
Ndio hiyo, nishakupa hiyo.
Sasa huyu mpumbavu kama naye anaingia kwenye anga zangu, dawa yake iko jikoni. Nitamkomesha.
Mama samahani, nilikuwa na shida ya shilingi 5,000. Kuna mambo yangu nataka niende kuyaweka sawa.
Uwe mtoto koma. Tena unikome kisawasawa. Unafikiri upuuzi unaofanya unaendelea huko nje mimi sijui?
Mambo watoto wazuri.
Poa dada, shikamoo.
Vipi, mbona mdogo wako alikuwa amelala hivyo? Shida ni nini watoto wazuri?
Hapana dada, kaka amekataza kuongea na wageni.
Siwezi kujibu kitu chochote kile.
Mimi sio mgeni, nafahamiana na kaka yenu na ndio maana niko hapa, na ameniagiza nije kuwachukua kwa maana leo atachelewa kurudi.
Hapana dada, sisi tutaendelea kukaa hapa hapa mpaka kaka pale ataporudi.
Mtoto mzuri, unaonekana una akili sana. Unaitwa nani?
Dadangu anaitwa Nausan na mimi naitwa Nuru.
Basi sawa, nimekuja kuwachukua niwapeleke nyumbani kwangu. Kaka yenu akisharudi nitawarudisha.
Lakini mimi naumwa, siwezi kwenda. Labda uende na dada Nausan.
Hapana, nitawachukua wote kama nilivyowaambia. Kaka yenu ndio amenituma nije hapa.
Sawa, kama kaka amekutuma hakuna shida, twende.
Eh? Yaani kupatie pesa yangu mimi ukawape hao wajinga wenzio. Nisikilize kwa makini. Kama inakuuma sana, una uwezo wa kufanya kazi. Nenda akafanye kazi, uwapelekea wapuuzi wenzio.
Lakini mama yangu, ni kosa gani ambalo amewahi kukufanyia? Kwa nini unakuwa na chuki kiasi hicho? Kumbuka wale ni watoto wa kaka yako, ni damu yako pia ile mama.
Kelele tena, ishia hapo hapo. Mimi sina damu chafu kama ile. Na kama unaona mimi nawaonea, ruksa tena ruksa, chukua nguo zako ndani, nenda na kaishi nao. Nenda kaishi nao. Sitaki kuvurugwa akili yangu.
Lakini mama, jasho la yatima halijawahi kuliwa. Unatakiwa kukumbuka kwamba chozi la yatima ni laana kwenye uso wa dunia.
Hivi unajua maana ya yatima wewe? Nakuuliza, unajua maana ya yatima? Kama siku utakuja kujua ni nini ninachopambania katika maisha yako wewe, utaacha kufuatilia upuuzi wako. Hebu fitika hapa.
Switi,
Abe.
nimekuita hapa nikueleze tabia ulionyesha jana sikupendezwa nayo, mimi nikiwa kama kaka yako. Haiwezekani mimi nikiwa natoka na wewe huku nyuma unatoka. Hizo unazotaka kuzileta wewe ni dharau, mdogo wangu.
Jamani kaka, mambo ya jana yaisha tu mpaka leo. Ah. Wewe sema unapenda tu kutufokea fokea. Wewe kama umetuchoka tuambie.
Switi, kuna wakati unapoongea na mimi unatakiwa uchunge kauli za mdomo wako. Si unanielewa wewe? Hivi wewe unataka mimi jamii nichukuliaje? Eh? Unataka watu mtaani mimi wanionaje? Watu wanaona mimi nimeshindwa kuwalea nyinyi, si ndio? Sikiliza. Hiyo tabia ulionyesha kuanzia leo sitaki tena. Si unanielewa?
Lakini kaka, mbona kitunguu umempa uhuru wa kutosha? Ila sisi sasa unavotuchunga kama mikuku ya nyama. Ah.
Kuna wakati sipendagi kuonekana sana mbaya kwenu. Lakini mimi nimekuwa nikiishi na msemo wa marehemu wazazi wetu. Mali unaoachiwa usikubali ipotee ikiwa mikononi mwako. Si unanielewa? Kwa hiyo hata nyinyi pia sitaki mpotee mkiwa mikononi mwangu. Nadhani unanielewa. Kama nilichokwambia, sihitaji dharau uliyoonyeshia jana ijirudie tena. Naondoka. Nitakaporudi nikute futari imeandaliwa mapema. Si unanielewa Switi?
Nadhani unanifahamu vizuri switi. Nikibadilika huwa nakuwa kama mbogo.
Nausal. Nausal. Wanau. No no no. Wanausal. Nau. Sasa watoto wameenda wapi tena? Hamisi, si nimemwambia Nau asitoke. Kaenda wapi na mdogo wake sasa? Wanau. Nau. Hawapo. Shangazi. Shangazi, kuna tatizo kubwa sana limetokea. Yaani sijui hata naanzia wapi. Nilitoka nyumbani mara moja. Nashangaa narudi siwakuti akina Nau nyumbani. Na sijui hata wameelekea wapi.
Kwa hiyo umekuja kunieleza mimi shida zako hizo, nikusaidieje? Na kupotea kwa wadogo zako, mimi na nyinyi inahusiana nini?
Shangazi, si kwa ubaya. Nimekuja kuulizia hapa kwa sababu hapa ndo kwao. Hawana sehemu nyingine ya kwenda. Unadhani wataenda wapi? Alafu kama hapo nigee shangazi niende nao.
Sikiliza kijana, nadhani umenisahau. Hao vinyago vyako hawezi kukanyaga hapa katu. Mimi siwezi kukaa na uchafu kama ule, na hata kama wangekuja siwezi kuhifadhi uchafu kama ule. Nenda kawatafuta kwenye majalala ulikozoea kuwaacha, na si hapa.
Yatima.